Najua unaufahamu uzuri wakiwa uwanjani, wakiwa na roho mbaya, wakiwa za ushindi, historia ili pesa ziwatembelee. Je, unajua jezi zikiwa zimewekwa kando na wakiwa tayari wametembelea kabati na kung'ara kweli kweli, muziki unavogongwa, miondoko yao inakuwaje? Huyu ni Samuel Eto'o Fils, kijana kutoka Doula, Kameruni, hapa akitendea haki Coupé Décalé. Mgonjwa mwingine wa midundo ni Emmanuel Sheyi Adebayor. Anashindwaje kuendana na midundo ya Kiafrika wakati amezaliwa Lome, Togo? Ilikuwa shughuli pevu alikutana na Djibril Cisse ambaye yeye amezaliwa Ufaransa, lakini damu yake ni Ivory Coast.
Song where you make for the street. Get on the leg, just feel the hit. From Accra to Lagos, you know he's famous. Yankee to London, I got the dance it up and down. Shorty then I run. Can you feel the sound? It's Afro. It's all of hip hop, pop, pop, all of reggae.
Kucheza ni kipaji. Zamu ya Michael Ballack na Michael Essien, uvivu ulitawala. Lakini nyota wa Chelsea Eden Hazard kidogo akaonesha kuwa naye ni mgonjwa wa midundo ya Kiafrika pale Azonto ilipounguruma. Nyota wa zamani wa Afrika Rigobert Song ambaye anapigania maisha yake kitandani alishindwa kutuliza mwili wake kabisa pale Fally Ipupa DiCaprio alipoziumiza ala za sauti. Kwa sasa jina la The Octopus Paul Pogba ni jina kubwa kutokana na kuvunja rekodi ya usajili duniani, lakini naye ni mgonjwa wa midundo tena Kiafrika, kwani asili yake ni hapa hapa Afrika katika nchi ya Guinea. Wana roho mbaya wakiwa uwanjani, lakini muziki ni sabuni ya roho, wanalainika. Hosea Mchopa, ITV.